Molo ala ala, rais, hii umevuja rekodi hii mkutano. Mimi nataka kuwauliza maswali mawili peke yake. Ile wateo utale muatie. Wakati huu tunaongea na nyinyi, rais anaanza kutembea Mount Kenya region. Tumesikiza mengi sana miezi ambayo imepita. Rais, jana usiku uliongea na Wakenya na ukaongea na watu ya Mlima Kenya, na watu walikusikiza vizuri sana. Na unajua Mswahili wanasema unaweza danganya watu usabase urongo, lakini siku moja ukweli atatokea, na ukweli ukitokea urongo unajitenga. Tena hawa watu ya Mount Kenya ni watu ya kupiga hesabu. Hawa watu walikupatia kazi ya kufanya, na saa hii wanaendelea kuhesabu. Wamekuwa na rais wengi, wamekuwa na Rais Kibaki, wamekuwa na Uhuru Kenyatta, na wewe uko rais wao wakati huu. Maendeleo umeanza kuyaonyesha na imeanza kuonekana. Mwaka uliopita hawa watu ndio walisema tunawadanganya. Wakati huu tumeanza kuona masoko imeanza kutokea, manyumba imeanza kumea, stima imeanza kuwekwa, na mwaka inabaki 2.5. Mimi niko na hakika mtihani yako tutaifanya miaka 2.5 ikiisha. Turudi hapa tuwaulize wale walisema tuko warogo, urogo iko wapi na ukweli uko wapi? Na kwa sababu Mungu wako na umetoka kwa shida rais, mimi najua tumetoka kwa shida. 2 years ago nilikuelezea rais, nitakuunga mkono, lakini mwaka wa tatu pia mimi nitakuuliza swali, tumefanya nini? Mimi niko na hakika tuna majibu ya Wakenya, tuna majibu ya watu wa mlima. Asanteni sana watu ya Naro Moru, Mungu awabariki, amuongezee maisha mengi. Asanteni sana, God bless you.
Niko na gavana wa kutoka Embu County, mama mrembo anaitwa Cecily Mbarire, na pia ni chairman wetu wa chama ya UDA,
Ru Muriega, nisalimieni kwa hewa. Bwana asifiwe. Hapa ndipo mko hapa mnashikilia Mheshimiwa Rais. Hata kule Embu tuko ndani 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 ya serikali. Mungu awabariki kabisa, asanti sana.
ambaye ni leader wa majority wa bunge letu la Kenya.
Ndwana Rumoro mũrĩega, Mwathani agocwo. Nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo nĩ ũndũ wa maendeleo. We tiga kũnjĩta Wandonyi, engero aranjĩta Wandonyi, na nĩ rĩmwe nĩmanjĩtaga Wandonyi, rĩngĩ ngetwo Kĩmanongo, rĩngĩ ngetwo Mũkawau, no macio mothe gũtirĩ rĩtarera kĩ mwana, githĩ tiguo? Ndaigua Governor Kahiga auga president acere kĩrĩma arehe maendeleo, tondu ĩno thirikari nĩ ithuĩ twathurire na nĩ itũ. Nĩguo andũ maugaga gũkũ Kieni. Mheshimiwa Rais, vile watu wa Nyeri na Kieni wanasema, vile Governor Kahiga ametuambia, hii serikali sio yako, ni yetu sisi na Wakenya wengine, na hatuwezi kutoka kwa hii serikali. Na vile governor amesema, wewe tunakuuliza uendelee na ile kazi imekuleta hapa mlimani, kazi ya maendeleo na kutuunganisha sisi wote na wale Wakenya wengine. Ndio sababu rais, wengi wetu kama viongozi wa hapa mlimani tulisema tutakaa na wewe ndani ya hii serikali ili tufanikishe yale mambo ambayo tuliambia wananchi tutawafanyia. Na nina furaha rais, wewe uliongea juu ya mama mboga na leo umekuja inspection ya soko ambayo ni ya mama mboga afanyie biashara ili tuweke pesa mfukoni vile tuliambia watu wetu wakati wa campaign. Your Excellency, continue visiting this region. We welcome you. Hii ndio ile mlima ulisikia, na hii mlima inaitwa Mlima Kenya sababu ni ya Wakenya wote, na wewe peke yake, wewe ndiye rais wetu wa Kenya kwa wakati huu, na tutaendelea kufanya kazi na wewe, na Mlima Kenya iko intact.
Asante.
Kagiri, mbunge wetu wa kutoka Laikipia, mpigeni makofi, Mama County. Na niko na Bwana Mato ambaye ni MCA wetu wa area, pigeni makofi. Na niko na huyu MCA mtu wa bottom aseme kitu, ndio bottom up isonge mbele.
Yangu ni mawili tu, Your Excellency Professor Samuel Ruto. Kwanza ni kusema asanti kwa sababu ya kukuja Naro Moru. Hapa ndio tutapangia mambo ya Kieni kila mwaka, na ni mzuri sana, umetufanya mzuri kwa sababu umetujengea soko, na saa ile tutakuwa tukikumbuka ile mambo umetufanyia, tutakuwa tukikumbuka ile soko. Mimi ningetaka kuomba tu kitu moja, Your Excellency. Tuko na level 4 hospital hapa inaitwa Naro Moru ambayo inafanya mzuri sana, ina serve pande ya Laikipia, ina serve hapa Kieni na hata pande ya Nanyuki. Tungetaka tu kuomba, hatuna KMTC. Tafadhali tunaomba tu. Tunajua mambo yako, mjibu yako moja tu inaweza sema hapo kukuwe na KMTC, uwanja tuko nayo, we have the ground, tuko na kiwanja, tungetaka kuomba tu tupate KMTC. Niko na MCA wengine, Kiruga ako hapa, na tuko na Jane Wandia nominated MCA. Thank you very much.
Basi watu wa Naro Moru, kwa sababu ya masaa, kwa hapa Mlimani wiki moja mimi niko area hii kupanga mambo yenu yote ya maendeleo. Kwa hivyo mimi nimesema asante sana kwa kutukaribisha hapa Naro Moru. Mjue mimi nawapenda sana, nawatakia heri, tutafanya kazi pamoja. Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana. Asanteni sana Naro Moru, na Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni sana.
Naro Moru, ala ala, rais, hii umevuja rekodi hii mkutano. Mimi nataka kuwauliza maswali mawili peke yake. Ile wateo utale mwatie. Wakati huu tunaongea na nyinyi, rais anaanza kutembea Mount Kenya region. Tumesikiza mengi sana miezi ambayo imepita. Rais, jana usiku uliongea na Wakenya na ukaongea na watu ya Mlima Kenya, na watu walikusikiza vizuri sana. Na unajua Mswahili wanasema unaweza danganya watu usabase urongo, lakini siku moja ukweli atatokea, na ukweli ukitokea urongo unajitenga. Tena hawa watu ya Mount Kenya ni watu ya kupiga hesabu. Hawa watu walikupatia kazi ya kufanya, na saa hii wanaendelea kuhesabu. Wamekuwa na rais wengi, wamekuwa na Rais Kibaki, wamekuwa na Uhuru Kenyatta, na wewe uko rais wao wakati huu. Maendeleo umeanza kuyaonyesha na imeanza kuonekana. Mwaka uliopita hawa watu ndio walisema tunawadanganya. Wakati huu tumeanza kuona masoko imeanza kutokea, manyumba imeanza kumea, stima imeanza kuwekwa, na mwaka inabaki 2.5. Mimi niko na hakika mtihani yako tutaifanya miaka 2.5 ikiisha. Turudi hapa tuwaulize wale walisema tuko warogo, urogo iko wapi na ukweli uko wapi? Na kwa sababu Mungu wako na umetoka kwa shida rais, mimi najua tumetoka kwa shida. 2 years ago nilikuelezea rais, nitakuunga mkono, lakini mwaka wa tatu pia mimi nitakuuliza swali, tumefanya nini? Mimi niko na hakika tuna majibu ya Wakenya, tuna majibu ya watu wa mlima. Asanteni sana watu ya Naro Moru, Mungu awabariki, amuongezee maisha mengi. Asanteni sana, God bless you.
Niko na governor wa kutoka Embu County, mama mrembo anaitwa Cecily Mbarire, na pia ni chairman wetu wa chama ya UDA.
Ru Muriega, nisalimieni kwa hewa. Bwana asifiwe. Hapa ndipo mko Mko hapa mnashikilia Mheshimiwa Rais, hata kule Embu tuko ndani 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 ya serikali. Mungu awabariki kabisa, asanti sana.
Ambaye ni leader wa majority wa bunge letu la Kenya.
Andũ a Narumoro, mũrĩega, Mwathani agocwo. Nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo nĩ ũndũ wa maendeleo. We tiga kũnjĩta wa Ndonyi, engero aranjĩta wa Ndonyi, na nĩ rĩmwe nĩmanjĩtaga wa Ndonyi, rĩngĩ ngetwo Kĩmanongo, rĩngĩ ngetwo mũkawau, no macio mothe gũtirĩ rĩtarera kĩ mwana, githĩ tiguo? Ndaigua Governor Kahiga auga president acere kĩrĩma arehe maendeleo, tondũ ĩno thirikari nĩ ithuĩ twathurire na nĩ itũ. Nĩguo andũ maugaga gũkũ Kieni. Mheshimiwa Rais, vile watu wa Nyeri na Kieni wanasema, vile Governor Kahiga ametuambia, hii serikali sio yako, ni yetu sisi na Wakenya wengine, na hatuwezi kutoka kwa hii serikali. Na vile governor amesema, wewe tunakuuliza uendelee na ile kazi imekuleta hapa mlimani, kazi ya maendeleo na kutuunganisha sisi wote na wale Wakenya wengine. Ndio sababu Rais, wengi wetu kama viongozi wa hapa mlimani tulisema tutakaa na wewe ndani ya hii serikali ili tufanikishe yale mambo ambayo tuliambia wananchi tutawafanyia. Na nina furaha Rais, wewe uliongea juu ya mama mboga na leo umekuja inspection ya soko ambayo ni ya mama mboga afanyie biashara ili tuweke pesa mfukoni vile tuliambia watu wetu wakati wa campaign. Your Excellency, continue visiting this region. We welcome you. Hii ndio ile mlima ulisikia, na hii mlima inaitwa Mlima Kenya sababu ni ya Wakenya wote, na wewe peke yake, wewe ndiye rais wetu wa Kenya kwa wakati huu, na tutaendelea kufanya kazi na wewe na Mlima Kenya iko intact. Asante.
Kagiri, mbunge wetu wa kutoka Laikipia, mpigeni makofi, Mama County. Na niko na Bwana Mato ambaye ni MCA wetu wa area, pigeni makofi. Na niko na huyu MCA mtu wa bottom aseme kitu, ndio bottom up isonge mbele.
Yangu ni mawili tu, Your Excellency Professor Samuel Ruto. Kwanza ni kusema asanti kwa sababu ya kukuja Naro Moru. Hapa ndio tutapangia mambo ya Kieni kila mwaka, na ni mzuri sana, umetufanya mzuri kwa sababu umetujengea soko, na saa ile tutakuwa tukikumbuka ile mambo umetufanyia, tutakuwa tukikumbuka ile soko. Mimi ningetaka kuomba tu kitu moja, Your Excellency. Tuko na level 4 hospital hapa inaitwa Naro Moru ambayo inafanya mzuri sana, ina serve pande ya Laikipia, ina serve hapa Kieni na hata pande ya Nanyuki. Tungetaka tu kuomba, hatuna KMTC. Tafadhali tunaomba tu. Tunajua mambo yako, mjibu yako moja tu inaweza sema hapo kukuwe na KMTC, waja tuko nayo, we have the ground, tuko na kiwanja, tungetaka kuomba tu tupate KMTC. Niko na MCA wengine, Kiruga ako hapa, na tuko na Jane Wandia nominated MCA. Thank you very much.
Basi watu wa Naro Moru, kwa sababu ya masaa hapa mlimani, wiki moja mimi niko area hii kupanga mambo yenu yote ya maendeleo. Kwa hivyo mimi nimesema asante sana kwa kutukaribisha hapa Naro Moru. Mjue mimi nawapenda sana, nawatakia heri, tutafanya kazi pamoja. Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana. Asanteni sana Naro Moru, na Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni sana.